Sasa ni zamu ya salamu kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimwalike Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, familia ya marehemu, Baba Askofu, mababa askofu mlioko hapa mkiongozwa na mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, nami niungane na mtangulizi aliyezungumza, natambua uwepo wenu ninyi nyote. Nitumie fursa hii kuipa pole sana familia ya marehemu, mke na watoto na ndugu wote, na sisi waombolezaji wote tuliokusanyika hapa, poleni sana sana na msiba huu. Kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sehemu ambayo marehemu aliwahi kuhudumu, sikuwa kiongozi wakati huo, lakini kazi aliyoifanya imeelezwa hapa kwa kirefu sana, na tangu mauti ulipompata siku ya tarehe 10 tumeyasikia mambo mengi na mengine tuliyasikia kabla ya hapo. Baba Askofu, umezungumza mambo mengi hapa na ni kazi ngumu sana kuzungumza baada ya viongozi wa dini kuwa wamesema jambo. Lakini nami nirejee yale uliyoyasema kwa kifupi. Neno la Mungu katika kitabu ulichotusomea cha Ayubu 14:1 kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Na anasema huchanua kama maua kisha hukatwa. Nataka kuzungumzia kwenye neno linalohusu maua. Maana yake pamoja na kwamba siku zetu Biblia imesema ni chache, lakini tunayo nafasi ya kuchanua kama maua. Tunachanua kuwa maua ya namna gani? Maua yenye kutoa harufu nzuri ambayo yanaweza kukimbiliwa na kila mtu, ama maua yenye kutoa, kwa sababu hata upupu pia unatoa maua. Kwa hiyo wako watu pengine katika maisha yao hayo mafupi ambayo Biblia imesema, badala ya kuwa watu wa kukimbiliwa kama marehemu tulivyosikia hadithi zake nzuri kutoka kila pande za nchi hii na amevuka mipaka ya nchi hii. Mimi na wewe tulioko hapa tunajifunza nini kutoka kwa maisha haya ya Edward Ngoyai Lowassa? Ni maua ya namna gani? Tukishachanua tutakatwa kama yeye alivyokatwa. Lakini je, sisi ni maua ya namna gani? Baba Askofu, umetufundisha tena leo na neno huko nyuma linasoma, na nadhani wengi wameyasoma kwa sababu mabango haya yako sehemu nyingi. Pale mwishoni kabisa kwenye kitabu cha Ufunuo 14:13 inasema na matendo, inasema kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Sasa ni matendo gani ulioyatenda ukiwa umechanua kama ua yatakayoambatana nawe? Ulikuwa ua la namna gani? Salamu za Bunge, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zinatoka katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7. Kinasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati wa salamu